الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1442 katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri suratu Yasin, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuanzia aya ya 13. Maelezo ya Imam Sa'di yamekusanya kuanzia aya ya 13 mpaka 30, lakini insha Allah taala tutachukua polepole mpaka tumalize biidhnillah. يقول الله سبحانه وتعالى: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Na wapigie mfano wa wakaazi wa mji walipowafikia mitume. Idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma, tulipowatuma wawili mitume wawili wakawakadhibisha. Fa'azzazna bithalithin, basi tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu. Faqalu inna ilaykum mursalun, wakasema hakika sisi tumetumwa kwenu. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun, wakasema nyinyi si chochote isipokuwa ni watu mfano wetu kama sisi. Mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha kitu, nyinyi mnasema uongo tu. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, wakasema Mola wetu anajua kwamba hakika sisi tumetumwa kwenu. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala si juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi, ndio kazi ya mitume. Qalu inna tatayyarna bikum, wakasema sisi tumeagua kuwa nyinyi ni wakorofi, ni mitume ni wakorofi. La illam tantahu, na ikiwa hamtakoma, lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, ikiwa hamtakoma basi bila shaka kwa yakini tutakupigieni mawe na mtapata adhabu chungu kutoka kwetu. Ila akhir alayat. Leo pengine tutasoma mpaka hapo. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: قوله واضرب لهم مثلا أصحاب القرية الآية إلى آخر القصة، mpaka mwisho wa kile kisa. Pengine labda lillahi alhamdu wal minna, wengi katika watu wasoma suratu Yasin kwa kusoma wajua, lakini kuna ibra kubwa sana katika kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika hii sura. Na haya tutakayozungumza au hii kisa ambacho tutakizungumzia hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika kitabu chake, lakini hivi ndivyo inavyokuwa, si kwa mitume hawa peke yao na watu hawa, bali mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam na kaumu zao. Ukitizama kwa makini katika kitabu cha Allah utakuta kuwa mfumo wa mitume katika kulingania ni mmoja, na mfumo wa wapinzani katika kupinga pia ni ule ule mmoja. Na mpaka leo hivi tunavyoishi sisi, haya tutakayozungumzia hapa mtayaona ni vile vile kila anayesimama kulingania katika haki, hivi ndivyo wanavyokabiliwa. يقول الإمام السعدي: أي واضرب لهؤلاء المكذبين برسالتك, wapigie mfano hao wanaokadhibisha utume wako ewe Muhammad, arradina lida'watik, wanaoikataa na kuirudisha da'wa yako uliowalingania nayo. Wadrib lihaulai mathalan ya'tabiruna bihi, wapigie mfano ili wapate mazingatio ndani yake. Wayakunu lahum maw'idhatan in wuffiqu lilkhair, na iwe ni mawaidha kwa wao ikiwa wataafikishwa katika khairi. Ikiwa wataafikishwa katika khairi itakuwa ni mawaidha kwa wao, watarudi nyuma. Wadhālika almathal, mfano huo ambao Allah ameupiga, ashabul qarya, ni watu wa kijiji fulani. Wama jara minhum min at-takdhibi li rusulillah, na yale yaliyojiri kwa watu wa kijiji hicho katika kuwakadhibisha na kuwakataa mitume wa Allah. Wama jara alaihim min uqubatihi wa nakalihi, na yale yaliyojiri na wao katika mateso Allah aliyowapa na adhabu. Hapa pengine laweza kuja swali, kuna baadhi ya watu hata katika sisi wana maswali ambayo ni katika fudhul as-sual, yani mambo ambayo hakuna faida utapata ndani yake. Mtu aweza kuuliza hicho kijiji ni kijiji gani, au ni mtaa gani huo, ni nchi gani hiyo? Al-Imam Saadi yasema wa ta'yinu tilka al-qarya law kana fihi faida la'ayyanaha Allah, na kuainisha kile kijiji ni kipi, lau kama kungelikuwa na faida basi Allah angetuambia. Ingelikuwa kuna faida katika kukijua kile kijiji, Allah angekitaja na kijiji fulani. Fata'arudu lidhalika wama ashbahahu min babi at-takallufi wat-takallumi bila ilm. Asema mtu kutaka kujua kwa mfano ni kijiji gani hicho, na mfano wake ni katika mlango wa kujikalifisha na kuzungumzia jambo ambalo huna ilmu nalo. Kwa hatutokaa hapa tukaanza yasemekana ni kijiji fulani, yasemekana ni kijiji fulani, kwa sababu ni lazima pia wewe mzungumzaji uheshimu akili za watu, usije ukawashawishi ukaletea tashwishi watu katika akili zao wakatoka hawaelewi wazungumzia kijiji gani. Si muhimu kujua kile kijiji kilikuwa wapi. Kama ingelikuwa kuna umuhimu, al-Imam Saadi yasema Allah subhanahu wa ta'ala angelieleza. Walihadha idha takallama ahadun fi mithli hadha tajidu indahu min al-khabt wal-khalat wal-ikhtilaf alladhi la yastaqirru lahu qarar. Kwa sababu hiyo sema utamuona mtu akizungumzia mfano wa mambo kama haya, azunguka huku na kule, akizungumza maneno yasiyoeleweka, akichanganya mambo, hauwezi kupata utulivu wa kauli ambayo utasimamia nayo kuwa ni hii. Ma ta'rifu bihi anna tariqa al-ilm as-sahih al-wuquf ma'a al-haqa'iq wa tarku at-ta'arrud lima la fa'idata fihi, وبذلك يزكو النفس ويزيد العلم. Asema kiasi cha kuwa utajua kuwa njia ya ilmu sahih ni mtu kusimama katika mambo ambayo yana uhakika na kuacha kuyazungumzia yale yasiyokuwa na faida na yeye, Na kwa kufanya hivyo utaitakasa nafsi yako na ilmu yako itazidi. من حيث يظن الجاهل أن زيادته بذكر الأقوال التي لا دليل عليها ولا حجة عليها ولا يحصل منها من الفائدة إلا تشويش الذهن واعتياد الأمور المشكوك فيها. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Sijui kwa nini hata hapa kwetu pia tunapoishi, samanini, lakini huwa tupenda sana kutajiwa mambo ya ajabu ajabu ambao hatujawahi kuyasikia. Alafu kuna baadhi ya ndugu zetu wakitoka kwenye darasa wakiwa hawakuelewa kitu, ametoka hivi yuwafurahi sana kuwa hakuelewa. Nyinyi mweza kushangaa. Mimi nishasikia watu wazima darasa fulani, watu watoka sema unsikia vyombo, leo hatukuelewa lolote, mambo makubwa yanazungumzwa huko. Ndio faida uliotoka nayo. Mtu ajisifu kuwa anatoka kwenye darasa kumezungumzwa mambo makubwa, hakuelewa chochote. Na yule mzungumzaji akiwaona nyinyi wamefurahia mambo haya, ndio kesho atakuja kuwaeleza. Leo mimi nitazungumzia Al-Kaaba, jiwe lake moja mfuti 1.5, kisha urefu wake mfuti 2. Si, alafu tupate faida gani? Kwani sisi mainjinia tupate nini sisi? Kwa kuna mambo ambayo si katika ilmu, yani ya kujishughulisha nayo. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha katika kitabu chake. Kaumu fulani walikuwa wapi, waliishi wapi? Umejua, alhamdulillah, Allah amekutajia. Hakukutajia, wachana nayo. Mbwa wa ashabul kahfi alikuwa ni mbwa wa aina gani? Alikuwa rangi gani? Si muhimu kwako. Wewe jua walikuwa na nani? Na mbwa. Na yule mbwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja kwa sababu alitembea na watu wema, alitembea na watu wa kheri, mpaka mbwa akamtaja. Hivi nikuulize swali, wewe leo kaulizwa pale fulani kuna watu wangapi? Usema wako watu watatu na mbwa. Iko sawa hii? Uonaje ukiambiwa pale kuna watu wangapi pale wankaa, ukasema kuna kama watu wawili wankaa na mbwa, uone kama umewashukisha daraja, sio? Ukimtaja yule mbwa, jamaa amekaa wako kama watu 10 hivi na mbwa kama wawili hivi, yani kama ambaye wawakusanya wale watu pamoja na mbwa, si ndio? Lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alivyowazungumzia ashabul kahf na akizungumza wale watu, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wewe leo ukisema kuna watu wanne kisha wanne watano wao ni mbwa, leo ukasema hivi, wale wamekaa pale watu watatu alafu wanne wao ni mbwa, mtu ataona kama wadharau, sio? Subhanallah, hapa haikuja katika njia hiyo. Hapa imekuja kutuonyesha sisi kuwa ukifuatana na watu wa kheri, vile utakavyokuwa zile fadhila utazipata. Na huyu mbwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja kwa sababu alifuatana na watu wa kheri, ndio akatajwa katika hii kisa. Yatosheleza. Hii ni katika faida kubwa ambayo waipata. Ikiwa mbwa ambaye Allah katika aya nyingine amemtaja katika mfano sio mzuri, famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, na huku akazungumza vizuri kwa sababu ametembea na watu wa kheri. Allah, hiyo ni faida kubwa sana umepata. Sasa alikuwa rangi gani? Alikuwa aina gani? Hii si muhimu. Ni kujiletea tashwishi katika akili yako na kuzoea mambo yaliyo na shaka shaka, kisa kadha, kisa kadha, kisha ukizungumza daima utakuwa nasikia nasikia nasikia. Turudi hapo. Washahidu anna hadhihi alqarya ja'alaha Allahu mathalan lilmukhatabin, hiki kijiji Allah amekijalia ni mfano kwa wale wanaozungumziwa. Idh jaaha almursalun, pindi walipojiliwa na mitume, si mtume, walijiliwa na mitume.
إذ جاءها المرسلون من الله تعالى يأمرونهم بعبادة الله وحده وإخلاص الدين له وينهونهم عن الشرك والمعاصي. كما ilivyo mitume wa Allah, wao huamrisha watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wasimshirikishe na chochote, wamtakasie yeye amali zao na kuwakataza kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma. Wa Allah alianza kuwatumia mitume wawili kwa pamoja, wakawakadhibisha. Fa'azzazna bithalith, akawatilia nguvu wale wawili kwa kumtumiliza mtume watatu. E qawainahuma bithalithin, tukawatia nguvu kwa huyu watatu. Fasaru thalathata rusul, wakawa ni mitume watatu. Kwa nini Allah awatumia mitume watatu watu hao na ni kijiji kimoja tu? Al-Imam Sa'd yasema i'tina'an min Allah bihim, Allah ni mwingi wa rehma, kwa rehma zake kwa wao akawatumilia hao wote ili wa iqamatan lilhujjati bitawali ar-rusul ilayhim, awasimamishie hujja isije kesho wakaja wakasema kuwa hawakufikiwa na ujumbe. Kwa hiyo nimewatumia wawili, hamjatosheka na huyu watatu. Jamani, fuateni hao mitume. Walipotumiliwa na watatu wale mitume, faqalu lahum, wakawaambia inna ilaykum mursalun, hakika sisi tumetumilizwa kwenu nyinyi. Baada ya kufikisha ule ujumbe, faajabuhum biljawab alladhi ma zala mashhuran inda man radda da'wat ar-rusul. Hakuna yeyote aliyetumiliziwa mitume wa Allah isipokuwa hili ndio ilikuwa jawabu lake, jawabu mashuhuri kabisa. Faqalu ma antum illa basharun mithluna. Ili jawabu hakuna watu isipokuwa wamejibu hivi, nyinyi si chochote isipokuwa ni watu kama sisi, nyinyi ni binadamu kama sisi. Ay fama alladhi faddalakum alaina wa khassakum min dunina, kitu gani ambacho mna fadhila juu yetu nyinyi? Allah amewahusishana nini nyinyi mkawa bora kuliko sisi? Qalat ar-rusul liumamihim, na hii ndio ilikuwa jawabu ya mitume wote kuambia umma wao, in nahnu illa basharun mithlukum, ni kweli hatukuwa sisi isipokuwa ni wanadamu kama nyinyi. Walakin Allah yamunnu ala man yasha, lakini Allah humneemesha na neema ya utume yule anayemtaka katika waja wake. Utume haupatikani kwa mtu kuutafuta. Hakuna mtume ambaye pengine aliutafuta ule utume, ni Allah ndiye anayechagua. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas. Kwa ni fadla Allah humpa anayemtaka. Lakini hawa yaonyesha ndani yake kumhusudu, kama vile Mayahudi walivyomhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hakuwa katika wao? Na kama vile kina Abu Jahal na wengineo katika wale waliomkanusha Mtume sallam wakijua ni mkweli, kwa nini ametumwa kwa Banu Hashim si katika sisi? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ndiye mjuzi zaidi nani anayestahiki kuwa mtume akamjalia ni mtume wake. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, Allah ndiye anayechagua utume akampa fadhila na neema ya utume yule anayemtaka katika waja wake. Hao mabwana wakasema wama anzala arrahmanu min shay'in, wacha nyinyi mnaosema mitume. Al-Imam Sa'd anasema ankaru umuma risala, haijatokea hapo Allah kutuma mtume. Si nyinyi tu, hata kama kuna wengine kabla yenu walisema mitume pia tuamini. Thumma ankaru aidan almukhatibina lahum, kwa hivyo wamekanusha utume kuwa Allah humpa utume mwanadamu kiujumla, kisha wakawakanusha wale waliotumilizwa kwa wao, wale wanaozungumza na wao pia wakawakataa. Kwa sio kuwa tuwakataa nyinyi tu, Allah hajawahi kuteremsha wahi kwa yoyote katika binadamu. Hatuamini kuwa kuna mtume katika binadamu. In antum illa takdhibun, nyinyi ni waongo tu. Faqalat haulai ar-rusul athalatha, hao mitume watatu wakawaambia wale, rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, Mola wetu mlezi ajua, wallahi hakika sisi ni mitume tumetumilizwa kwenu. Falau kunna kadhibin, Imam Saad asema kama kusema lau tungelikuwa sisi ni waongo katika madai yetu, la adhhara Allahu khizyana wala badarana bil'uquba, Allah angedhihirisha khazai yetu, tungefedheheka sisi, na Allah angetupatiliza na mateso na adhabu hapa duniani. Na haya ndiyo Allah amemwambia pia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuambia Makuraish, qul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Lau kama Mtume Muhammad sallam angelikuwa ni muongo katika madai yake, Allah asingemwacha. Wacha kuwa da'wa yake ingelikuwa si ya kweli. Kwa mfano da'wa ya Mtume sallam yote angeliongeza kitu kidogo tu katika hii da'wa. Allah sema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, angetusingizia sisi baadhi tu ya maneno akasema mimi mmesema na sikusema, la akhadhna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu alwatin, ningemwangamiza huyo. Na huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazungumzi isipokuwa kile ambacho Allah amemteremshia. In huwa illa wahyun yuha. Allah hawezi kumwacha mtu akadanganya watu, na da'wa yake haiwezi kudumu. Na hili jua, lau kama mitume wa Allah hapa wazungumza, lau kama sisi tungelikuwa ni waongo, Allah angetufedhesha. Lakini Allah awanusuru kwa sababu wana haki walioibeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, ay albalaghul mubin alladhi yahsulu bihi tawdihu al-umur al-matlub bayanuha. Hatuna sisi isipokuwa kufikisha ujumbe wa wazi, ujumbe wa wazi ambao mambo yatakuwa wazi yale ambayo mwatakikana muyafahamu, mwatakikana muyajue. Wama ada hadha min ayati al-iqtirah wa min sur'ati al-'adhab falaysa ilayna. Walikuwa watu wakitumiliziwa mitume wale umma wakiwaambia mitume wao kama kweli tufanyie hivi, kama Makuraish waambia waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbuha, hebu kama kweli we mtume fanya hii ardhi itoe maji, chemchemu ya maji itoke. Kisha wakamwambia au paka mwisho kafikia au tarqa fi samaa, hebu tukuone ukiruka juu mbinguni, ruka ruka tukuone. Bali mpaka wamefikia katika inadi waliokuwa nao washirikina, wamwambia Mtume sallam kuwa hawamuamini mpaka waone kitabu kikiteremka kutoka mbinguni, tena suhufan munashara, iwe ikishafunguliwa tayari sisi tusome tu, kiteremke. Allah asema walau fatahna alaihim baban minas samaa, lau kama hawa tutawafungulia milango mbinguni wakayaona. Walau fatahna alaihim baban minas samaa fadhallu fihi ya'rujun, wakawa wapanda milango hivi tuwafungulia, hebu njoo angalieni kweli. Laqalu inma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun, pia wangesema turogwa, haya tunaoyaona si kweli. Kufikia hii hadi mpaka watakaposimamishwa mbele ya moto wa Jahannam, kisha ndio wataulizwa na malaika, afasihrun hadha, asemeni uchawi huu. Hawataamini hawa, wasema tu kwa ajili ya inadi. Sasa mitume kwamba ama hizo ishara mnazozitaka kutuambia sisi, hebu tufanyieni hivi, hebu tufanyieni vile, au kama nyinyi ni wa kweli tuleteni adhabu. Hapa waliyesema itina bi'adhabi llahi in kunta min as-sadiqin. Usawa ilikuwa waseme basi sisi tumuomba Allah atuongoze ikiwa nyinyi ni wa kweli, Allah angewaongoza. Na watu wa Makka pia wakasema in kana hadha huwa alhaq, yani ikiwa hii ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min indika, kutoka kwako Allah, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie mawe kutoka mbinguni tuone kama kweli. Angalia jeuri waliokuwa nayo. Hebu sikia haya maneno, in kana hadha huwa alhaq min indik, ikiwa hii ni haki inayotoka kwako ya Rabb, usawasawa sema nini? Fahdina, tuongoze kama ni haki inayotoka kwako. Wasema kama kweli ni haki inayotoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, tuteremshie mawe kutoka mbinguni au tuletee adhabu kali yenye kuumiza, ndio tutajua ni haki. Hii ilikuwa ni inadi walionao washirikina. Lakini mitume wa Allah walikuwa wakiwaambia wama kana lana an natiyakum bisultanin illa biidhnillah, hatuna uwezo sisi kuwaletea nyinyi hujja na mpaka Allah atakapotaka. Na ndio ukaona mitume wengi walivyokuja na yale walioyataka wale watu wao, kisha hawakuamini, kinachofuata nini? Ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawa mitume kwambia jambo la kuwaletea adhabu, jambo la kuwaletea aya, falaisa ilaina, hiyo si kazi yetu. Sisi kazi yetu kufanya nini? Wama alaina illa albalaghu almubin. Wa inma wadhifatuna allati hiya albalaghu almubin qumna biha, kazi yetu ambayo ni kufikisha ujumbe wa wazi, hilo tushalifanya sisi, tushamaliza. Wabayyanaha lakum, tumewabainishia haki. Fa in ihtadaytum fahuwa hadhukum wa tawfiqukum, ikiwa mtaongoka basi ndiyo bahati yenu, ndiyo sehemu yenu hiyo, na ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha katika hilo. Wa in dhalaltum, na ikiwa mtapotea, falaysa lana min al-amri shay'un, sisi hatuna nguvu ya kuwalazimisha kuongoka, hatuna nguvu sisi. Kazi yetu sisi ni kufikisha. Allah asema wama ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, mitume watafikisha tu, lakini hawawezi kuwalazimisha watu kufuata. Faqala ashabu alqaryati lirusulihim, nitamalizia hapa. Wale watu wa kijiji wakawaambia mitume wao hivi, inna tatayyarna bikum, hakika sisi tunaona ukorofi kwenu. At-tatayyur ni mtu kuitakidi kuwa fulani ndiyo chanzo cha matatizo yangu. Kiswahili cha kwetu wasema nuksi. Yani hawa jamaa waambia mitume yao, nyinyi nuksi kweli kweli, nyinyi tuona matatizo yote yanayotupata sisi, nyinyi ndio toka muje, nyinyi ndio mnaleta balaa zote hapa. Ay lam nara ala qudumikum alaina wattisalikum bina illa shar, lam nara ala qudumikum alaina wattisalikum bina illa shar, hatujaona kutoka muje kwetu nyinyi kutulingania na kuwa na sisi isipokuwa shari tupu. Wa hadha min a'jab al'ujab. Al-Imam Sa'd yasema na hili ni jambo la ajabu sana, wallahi jambo la ajabu sana. An yuj'ala man qadima alayhim biajalli ni'matin yun'imu Allah biha 'ala al-'ibad wa ajalli karamatin yukrimuhum biha wa daruratuhum ilayha fawqa kulli darura qad qadima bihalati sharri. Hivi wajaaliwe watu ambao wamekuja na neema kubwa kabisa katika neema za Allah, wamekuja kuwalingania katika nini? Tauhid. Watu waliokuja na jambo ambalo ni utukufu mkubwa Allah akimfikishia mja wake, bali wana dharura katika kuifahamu tauhid juu ya dharura ya kila kitu. Hivi ajaaliwa huyu amekuja na shari? Aambiwa amekuja na shari wakati amekuja na khairi. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo. Siku moja nakumbuka niko Hadhramut, nimepanda taxi, yule dereva amewasha nyimbo, kamwambia kwa sani zako nyimbo zima, naomba tafi. Ashab Muqbila, cha kwanza naambia ashab Muqbil Yani nyinyi watu wa Sheikh Muqbil, na kweli. Lakini mimi sikutaka sema ajue. Nikamwambia la la. Ashab Muqbil la. Sipendi mimi kusikia nyimbo. Asema unaona nyinyi mnaosema haram haram hizi, kutoka muje hapa Hadhramut kunyeshi mvua. Wallahi alazim asema. Kutoka muje nyinyi hapa hakunyeshi mvua, na khairi yote impotea. Lakini ukweli wa mambo, mitume wa Allah walikuwa wakiwajibu, qalu ta'irukum ma'akum, ukorofi mnao wenyewe kwa shirki mnazozifanya, kwa maasi mnaoyafanya. Msiwasingizie mitume wa Allah wala msiwasingizie wanaowalingania katika usawa. Na leo hapa kwetu pia wasema hivyo hivyo. Miaka yote watu wanaishi vizuri, wankuja tu watu wa kanzu fupi wale wakaharibu kila kitu, balaa tupu. Hivi niulize swali, wallahi mtuzungumzeni ukweli, watu walivyokuwa waifahamu sunna hapa Mombasa, kabla ya da'wa hii ya sunna kuja ya salafia, watu walikuwa wakifahamu vipi sunna? Wallahi sunna ilikuwa ikifahamika ni fujo tu na bakora. Lau kama hii da'wa Allah hakuileta hapa, na hii kumbukeni ni neema Allah amewapa, wallahi sijui tungelikwenda wangapi leo, tungelikuwa twaimba mabarabarani kwenye maandamano pale, Osama bin Laden, Osama, wapumbavu, tuketi kama barabarani pale. Wallahi alazim, wengi katika watu wangekwenda kwenye ukhawarij wakidhania ndio sunna. Wangapi walikuwa wafikiria ndio sunna? Onekana mtu wa sunna khariji, ana fikra za kigaidi, ndio mtu wa sunna. Leo imekuja da'wa ikawafungua watu macho kuwa sunna si hii, hii ndio sunna ya Mtume sallam. Ikawaambia watu hizi ni bid'a, hii ndio sunna, hii ni shirki, hii ndio tauhid. Mtu aje kusema wankuja wao ndio leta shida. Hawakuleta shida, shida mnao nyinyi mlioikataa haki. Ukikataa haki wewe ndio mwenye shida. Nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ulipokuwa hujui wewe alikuwa hakupatilizi, lakini baada ya wewe kujua, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Baada ya wewe kujua, ukiona upata matatizo ni kwa sababu wewe ulijiwa na haki ukaikataa. Hoja ishasimama. Na da'wa ya ahli sunna ni rahma, ikishuka mahali popote wallahi ni rahma, ni rahma kubwa sana. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qala al-Imam Sa'd yasema, vipi watu waliokuja na jambo la khairi waambiwa wamekuja na shari, zadat ala sharri alladhi hum alayhi, tena wasema mumezidisha shari juu ya ile shari ambayo tunao sisi. Wastashamu biha, wakawaona ni ukorofi wamekuja nao na nuksi. Walakin alkhidlana wa adam at-tawfiq, lakini kutowafikishwa na kutopata tawfiqi ya Allah, yasna'u bisahibihi a'zama mimma yasna'u bihi aduwwuhu. Mtu kutopata tawfiki ya Allah humwelekeza katika kujifanyia nafsi yake jambo ovu kuliko hata adui yake anavyomfanyia. Thumma tawa'aduhum faqalu, kisha tena wakawapa makamio wakawaambia, la illam tantahu, ikiwa hamtakomeka nyinyi kulingania katika da'wa hiyo. Hujawahi kutishwa hivyo? Ikiwa hamtakoma nyinyi kuwalingania watu katika hayo mnaolingania, lanarjumannakum ay lanaqtulannakum rajman bilhijarati ashna'a alqatlat, ashna'a alqatlat, tutawaua kwa kuwapiga mawe. Katika njia ambazo zaumiza kabisa kumuua mtu ni umwanike kisha umpiga mawe. Yani waona huyo ya kwanza, pili, tatu, mpaka yuafa, huku yuajiangalia, apigwa mawe, pigwa mawe, pigwa mawe. Tutawaua kwa kuwapiga mawe. Waambia nani maneno haya? Mitume wa Allah. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na mtapata kutoka kwetu, tutawagusa na adhabu yenye kuumiza kweli kweli. Hivi mvitisho ili wapate kufanya nini? Kunyamaa, wasiendelee na ile dawa. Makosa yao makubwa ni nini? Makosa yao makubwa ni kuwaambia wale watu wawache ushirikina, umwabudu Allah peke yake, wawache kuabudu vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah.
Kosa lao kubwa ni kuwaelekeza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio kosa lilofanya kikwao. Sasa je, yalijiri yepi baada ya hayo? Insha Allah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Mitume wa Allah baada ya kutishiwa walisema nini? Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.